KTN News.
Na mtazamaji, familia moja kutoka kijiji cha Luhohwe, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, inashikilia ama inalilia haki baada ya mwili wa jamaa wao ambaye aliaga dunia nchini Malawi kuletwa humu nchini bila kichwa na kampuni moja aliyokuwa akifanyia kazi. Kulingana na wazazi wa marehemu, kijana wao mwenye umri wa miaka 42 alikuwa ameajiriwa kama dereva katika kampuni moja iliyoko mjini Mombasa na alitoka na trela ili asafirishe mizigo nchini Malawi, na ndipo mwili wake kuletwa humu nchini na mwajiri wake na kudai kwamba alihusika kwenye ajali ya barabarani nchini Malawi. Familia hiyo imesema kwamba mwili wa jamaa wao uliletwa humu nchini kwa lori moja lililokuwa limebeba matofali na kupelekwa hadi chumba cha wafu cha hospitali ya kimishonari ya Kiminini.
Alikuwa ameajiriwa huko Mombasa na alikuwa anapeleka mizigo Malawi. Pia alivyokuwa anapeleka mizigo Malawi, akaanguka na gari na akafa. Kitu kinachonihuzunisha sana vile waniletea mwili, kuangalia mwili, mtoto wangu hana kichwa, mwili lakini kichwa hakuna. Sasa kuuliza wanasema oh, kichwa sasa kichwa ati kimepotea, oh Malawi. Sasa Malawi. Sasa hii ndio imeniletea mawazo mengi ya kwamba bila kichwa katika kidesturi yetu mwili haiwezi kusikwa bila kichwa.
Wanatanganya mimi pa mtoto amekuja Kiminini. Mimi kwenda huko Kiminini kuangalia mtoto hakuna kichwa. Sasa mwanangu nimeshangaa, kichwa ya mtoto yangu imeenda wapi? Hata kama mtu anaanguka kwa barabara, anaanguka tu kwa gari, lakini hata kama anaanguka kwa gari mpaka kichwa ionekane. Lakini kwa nini wanaleta hii kifua tu na miguu na mikono, lakini kichwa peke yake hakuna? Sasa maombi yangu nasema serikali itafute hiyo kichwa.